Ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Jamhuri William, Kaimu Mkuu wa Wilaya ya Geita, ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilayani Chato utakimbizwa umbali wa kilomita 127, utapitia miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 193. Miradi minne itatembelewa, miradi minne wekewa mawe ya msingi na moja utazinduliwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Serikali katika mwaka wa fedha 2021 2022 ilitoa fedha kiasi cha shilingi 470 milioni kupitia shule ya sekondari Buseresere kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya ya Ibondo chini ya mpango wa SEQUIP, yaani Secondary Education Quality Improvement Program.
Ndugu zangu wana Buseresere, katika ukaguzi uliofanya Mwenge wetu wa Uhuru kuhusiana na mradi, ni kama mnavyoona, mradi bado upo katika utekelezaji, mradi bado upo katika ujenzi, japo kuna mapungufu kidogo ambayo yamerukarukwa, ila kwa sababu bado upo katika ujenzi, basi marekebisho hayo yafanyike pindi mradi utakapokuwa unajengwa, ili wakati utakapokamilika mradi wote unakamilika katika viwango na ubora unaotakiwa.
Ujenzi wa kituo cha afya kata ya Iparamasa unajumuisha jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara, kichomea taka, jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, jengo la kufulia na njia za watembea kwa miguu. Ujenzi ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021. Ujenzi wa kituo cha afya kata ya Iparamasa utakapokamilika utakuwa mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa kata ya Iparamasa, kwani baada ya kukamilika utasaidia kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto, kupunguza umbali waliokuwa wakabiliana nao kufuata huduma za afya zaidi ya kilomita 40 kutoka vituo vya Bwanga pamoja na Katoro.
Kituo cha afya cha Iparamasa kipo kimkakati, ni kituo cha afya muhimu sana, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi na mwendesha uhuru wa mbio za uhuru kitaifa, wananchi wa kutoka Iparamasa walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 40 kutoka hapa mpaka Buseresere na kutoka hapa mpaka Bwanga. Lakini kwa huruma za serikali na Mheshimiwa Rais wetu atupa milioni 500, na wewe leo unatembelea hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha afya.
Ndugu zangu wana Iparamasa, katika ukaguzi uliofanywa na Mwenge wetu wa Uhuru kuhusiana na mradi, ni kama jinsi mnavyoona, mradi bado upo katika utekelezaji. Mradi umejengwa, fedha zilizokuwa zimetolewa zimeletwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi zimeisha. Viongozi wanaelekeza wameomba kiasi kingine cha fedha kukamilisha baadhi ya maeneo ambayo ni ya muhimu sana. Tayari mradi uanze kutumiwa na wananchi wa vitongoji vyote vya Iparamasa na Chato kwa ujumla. Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kutembelea mradi wa vijana wenzetu, mradi wa vijana wetu wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuseremala za kutengenezaji vifaa mbalimbali vinavyotokana na mbao.
Kiongozi kutoka halmashauri anayesimamia vikundi anyosha mikono, na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi. Nimewataja hawa mahususi mheshimiwa kiongozi wetu. Vikundi viko vingi na ungepata nafasi ungetembelea vingi, lakini wametoa misimamo mizuri sana. Kila baada ya muda wanatoa pesa. Mwaka 2020 na mwaka 2022 tumetoa fedha nyingi sana. Kama uliposikia kwenye taarifa yao, awali ya kwanza walipewa milioni 2 wana kikundi, wakarejesha vizuri, naomba tuwapigie makofi. Wakapewa milioni 5. Kwa hiyo walikuwa na milioni 7 kutoka halmashauri, na wenyewe wakajipiga mfukoni wakachangia milioni 3, jumla milioni 10.
Mradi ulijumuisha ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 200,000, ujenzi wa vituo 20 vya kuchotea maji na ujenzi wa njia kuu ya kupandisha maji kwenye tanki yenye urefu wa mita 740 kutoka kwenye miundombinu ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Chato. Chanzo cha maji katika mradi huu ni kutoka kwenye miundombinu ya CHAWASA inayochukua maji kutoka Ziwa Victoria, ambapo utachukua lita 28,800 kwa saa na utanufaika wananchi wapatao 11,199 katika vijiji vitatu. Faida ya mradi huu ni pamoja na wananchi 11,199 wa vijiji vitatu vya Kanyama, Ilemela na Nyambogo watanufaika na huduma ya maji safi na salama karibu na makazi yao. Upatikanaji wa huduma ya maji utapunguza uwepo wa magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama kama vile kuhara, homa ya matumbo na kipindupindu.
Utekelezaji wa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimebeba ujumbe usemao sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie malengo ya taifa. Aidha, ujumbe umeambatana na kauli za uhamasishaji kuhusu umuhimu na uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya malaria.
Naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukupongeza wewe kwa mara nyingine na viongozi wote na wananchi wote kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa miradi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chato. Sisi sote tumekuwa ni mashahidi toka asubuhi. Mwenge wetu wa Uhuru tunaoona mbele yetu umefanya kazi kubwa sana ya kukagua, kuzindua, kutembelea na kuweka jiwe la msingi ndani ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Tukiri na tuseme kwamba miradi yote ni mizuri, imetekelezwa kwa vigezo na maelekezo yote yaliyotolewa na serikali yetu, sambamba na thamani ya fedha iliyotumika imeonekana. Hongereni sana Wanachato. Kasi hii na spidi hii tuiongeze, tumuunge mkono mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, katika kuwaletea Wanachato na Watanzania wote maendeleo ndani ya sekta mbalimbali. Mwenge wa Uhuru oye!